Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi 45. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si saa 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kwa yoyote utakayomwambia Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake.
Akamwita umbu lake Mariamu faraghani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Marta. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizania ya kuwa anakwenda kaburini ili akalie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine nao wakasema, Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kufanya na huyu asife? Basi Yesu ali akijua na akiugua nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe walisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku juu. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, muache aende zake. Basi wengi katika Uyahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana. Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa ndugu zangu, katika historia ya mwanadamu kumekuwa na maswali ambayo ni maswali ambayo yamekuwa ya karne na karne, na maswali hayo yamewaumiza watu vichwa na watu wameyafanyia kazi. Na maswali yenyewe yako hivi: kwa nini kuna mateso? Why suffering? Lakini swali lingine linauliza, kwa nini kuna kifo? Why death? Na zaidi sana, kwa nini watu wema hufa? Kwa nini watu wema hufa? Na mtu mwingine akajitokeza akauliza, mtu ni nini? Who is man? Na kwa kweli wengine wakasema man is sinoro, body and soul. Mwanadamu ni mwili na roho. Sinoro, body and Mwili huu ulivyo, lakini ndani yake ana roho. Na huyu mtu mwingine sasa akasema man is a mystery. Mwanadamu ni fumbo. Ukiachilia kwamba mwanadamu ni mwili na roho, ni body and soul, lakini still mwanadamu ni fumbo. Sema unaweza kumuona hivi ukamuona ni mwili na roho sawa, lakini mwanadamu ni fumbo. Huwezi kujua, kwa mfano akikuangalia na kufikiria vipi. Huwezi kumuona amekaa hivi ukafikiria anafikiri nini, yukoje. Anaweza kukuchekea chekea, kumbe ndio mnafiki mkubwa, fitina mkubwa, mjinga kabisa. Mwanadamu ni fumbo. Lakini wanachoendelea kukishika hicho, wanafalsafa wanasema pamoja na ufumbo wake na jinsi alivyo haeleweki, mjinga mjinga, tubakie tu na kwamba ni mwili na roho. Umeona eh? Ni mwili na roho. Sasa wakaja watu wengine wanaitwa wateolojia, wakaongeza sasa, wakasema sasa huyu mwanadamu ambaye ni mwili na roho inakuwa kuwaje sasa? Inakuwaje hapo? Kama inapotokea swala la kifo inakuwaje? Ndio wakasema akifa mwili unabaki, lakini roho inakwenda wapi sasa? Sababu wao sasa ni watu wa Mungu, wamesoma na elimu ya Mungu, wakasema roho yake kama alitenda matendo mema inaenda kwa Mungu, na kama ilikuwa kama ya Shekigenda hovyo hovyo inaenda motoni, kama kidogo kidogo, wala huyu anaenda tohorani. Ndio chanzo sasa cha mambo haya, mbinguni, tohorani na motoni. Lakini wengine wakajiuliza sasa, kwa nini watu wema huteseka? Kwa nini mateso? Kuna watu wengine tunawaona wazuri, sijui mtu mzuri yukoje na mtu mbaya yukoje, basi kwa nini wanateseka? Kwa nini mateso? Why suffering? Kwa nini unamwona mtu anasali lakini mwisho wa siku unamwona anaingia katika mateso, mahangaiko? Kwa nini? Mtu mmoja naye akajibu akasema, bwana, mateso ni kipimo, ni kipimo cha kumpitisha mtu huyu ili akastahimilie maisha yajayo. Na kwa kweli ndugu zangu, ili umjue mtu ana imani ipi ni wakati wa mateso. Ili umjue mtu kwamba ana imani thabiti ni wakati wa mahangaiko. Wakati wa mateso mtu atamkimbia mume wake. Mume gani wewe? Mwanaume gani? Mwanaume suruale, sijui nini nini. Ujue hapo tayari ameshamchoka. Mateso. Mwanamke gani wewe? Katika wanawake na wewe jiangalie, wewe ni mwanamke. Hebu jitazame, ukoje? Ukijiangalia na wewe ni wamefunga wote ndoa hapa kanisani, akaambiwa baadaye akaimba akasema kabisa huyu ndio mwamba, akasema mwamba huyu hapa. Labda baadaye anamwambia hivi, jitazame kati ya wanaume na wewe mwanaume, hivi tu najutia kwamba umenioa. Halafu huko kanisani aliwatambia wenzake akasema, namleta kwenu shemeji aliye mwamba. Akasema baadaye anasema mwamba huyu hapa. Sasa mwamba tena baadaye amekuwa kichekesho. Alafu baadaye akawatishia watu akawaambia nampenda huyu, huyu hapa, huyu, huyu hapa, huyu. Alafu baadaye anasema hamna lolote. Mateso. Mateso. Lakini mateso tena yanaweza kuja. Mtu ana imani, mnamuona anasali sana, apate kwa mfano ugonjwa, aumwe, Ndio kipimo kabisa. Aliye thabiti atasimama katika imani yake, lakini kama imani yake ni ya mkorogo kama ya kina Shekigenda, oho, utasikia amekimbilia kwa mafuta, amekimbilia kwa mganga wa kienyeji, sijui ameacha imani, amekimbia. Mateso. Kristo alipata mateso. Na leo tumesikia habari ya kifo cha Lazaro. Yesu alipoambiwa Lazaro amekufa akasema, jamani, kifo hiki cha Lazaro si cha mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jamani, kifo hiki cha Lazaro si cha mauti mnayojua ninyi, ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa maneno mengine, Kristo anataka kuwaambia wale wafuasi wake na watu waliomzunguka, acheni Mungu apewe sifa yake kwa mateso yatakayomkuta Lazaro. Sisi tukipata mateso tunakimbilia wapi? Tunaanza kufikiriana vibaya, tunaanza kukimbilia waganga wa kienyeji. Unamwona mtu ana imani thabiti kabisa, safi kabisa, lakini anaangukia katika kashfa ya ushirikina. Lakini jambo la mwisho ambalo ndio leo sasa linaongelewa katika masomo yetu matatu ni juu ya kifo. Kifo ni nini? Kwa nini tufe? Kwa nini tusiishi tu tukala maisha na maisha yenyewe mazuri, maisha safi dunia hii? Kwa nini tufe? Kwa nini tufe? Na mtu mwingine akaimba kifo, kifo, kifo hakina huruma. Sasa sijui alitaka hurumiweje. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Alafu anataja sijui kamchukuliwa nani kaondoka, ijui nani kaondoka. Sema kifo hakina huruma. Na wengine katika hilo swala hilo hilo la kifo, ili aonewe huruma, anasema wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Bado analilia kifo na bado analalamikia nini? Kuumbwa kwake kwamba ni nini? Ni mateso. Kwa hiyo swala liko pale pale, kwa nini mateso? Kwa nini kifo? Kwa nini mateso? Kwa nini kifo? Wanafalsafa wamejaribu kuongelea juu ya kifo, wakasema kwamba mtu akifa mwili na roho vinaachana, na baada ya hapo vitajijua mwenyewe, mwili utajijua, roho itajijua yenyewe. Sasa wanakuja wanateolojia sasa, na ndio sasa ndio mafundisho ya kanisa, wanasema kifo ni ngwe, kifo ni hatua. Ni ngwe ya nini? Ya kuendea uzima wa milele. Ni ngwe. Ikikufikia huo muda ukifika, unaondoka. Ujifanye una nguvu, unaweza kubeba. Kuna mtu mmoja alikuwa na nguvu, alikuwa anaweza kubeba transformer nzima peke yake. Transformer kabeba, mwizi huyo, kabeba transformer huyo, beba transformer yake, anaondoka nayo nzito kweli kweli. Watu wakasema huyu jamaa ni mwamba, ana nguvu. Sema kweli ana nguvu, lakini siku ilipofika siku ya kifo chake, dakika moja umwamba kwishi. Kumbe kifo hakina mwenyewe, na kifo ni mlango. Hapo ndio penyewe, hapo ni mlango wa kwenda wapi? Kwenda maisha mengine. Na maisha hayo sio kwamba hapa ndio mwisho. Kifo sio mwisho wa maisha, bali ni mlango wa maisha ya umilele. Na kwa watu wanaomwamini Mungu, kifo si laana. Kifo Kama nilivyosema, ni mlango wa kuendea uzima. Kwa hivyo sio kama unakimbia, kwani ukikosana na mke wako unamkimbia mke wako? Au ukigombana na mume wako wakimbia? Hawa walikuwa ni marafiki wa familia ya Yesu kindakindaki, yaani wa kweli, wa moyoni. Sasa kama ni marafiki wa Yesu wa moyoni, Yesu anasikia habari ya kuumwa kwa Lazaro, na baadaye anasikia anaona juu ya kifo cha Lazaro, lakini Yesu anakawia, haendi kumuona Lazaro, anaenda baada ya kifo chake siku 4. Mtu aliyempenda, mtu aliyependa familia yao, anaenda baada ya siku 4. Jamani, vipi huyu Yesu? Mbona anakawia? Anakuwa mgonjwa. Yesu mwenyewe amesema, jamani, nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniona, nilikuwa sijui na nini nini, waoneni walio wagonjwa. Yeye mwenyewe rafiki yake aumwa, haendi kumuona mpaka anafanya nini? Anakufa. Anasema wazikeni wafu. Anapofariki Lazaro, haendi kumzika Lazaro, anaenda akiwa tayari ameoza. Jambo hili linawaumiza wanafamilia ya kina Mariamu na Lazaro, kwamba kwa nini mwalimu hajaja au mwalimu hajapata taarifa hizi? Ndipo sasa anapokuja Yesu anapohisi kwamba Lazaro amekufa, anamwambia jamani, twendeni, rafiki yetu Lazaro amelala. Sio amekufa, amelala. Ujue tofauti. Yesu anasema Lazaro amelala, twendeni, twendeni tukamwamshe. Mitume wanamwangalia kama Bwana, kama amelala si atapona tu. Pale akamwambia, Bwana, nyinyi Lazaro amekufa, twendeni tukamfufue. Tomaso kiherehere anaanza kusema, Bwana, na sisi basi twende na tukafufuliwe, na sisi twendeni jamani tukafufuliwe. Yesu bila shaka akamwambia, wewe ungejua, wewe mwenzako ungejua. Na ndio maana Yesu anasema kwamba si kwamba huyu Lazaro amekufa, ugonjwa wake ulikuwa ni wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu ya kifo cha Lazaro, Mungu apate sifa na utukufu. Sasa huyu Tomaso anasema na sisi tukafe. Yesu alikuwa anafikiria kifo gani? Bila shaka alifikiria kifo cha mwili, sio kifo cha roho. Yesu kwa sababu hakuzuia kifo hiki cha rafiki yake, anapofika pale nyumbani anaambiwa, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, kaka yetu asingalikufa. Nao watu tena nao wamekosa matumaini, wamesahau kwamba Kristo mwenyewe alishawahi kusema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanya nini? Anaishi. Mariam Marta akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingalikufa. Ndugu zangu, Yesu hakuzuia kifo cha Lazaro kwa kuwa lengo lake si kuzuia kifo cha mwili, bali kutupatia uzima wa milele. Na ndiyo maana mwenyewe anasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu anawaambia wafuasi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, ninakwenda nipate kumwamsha. Soma Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 11. Lakini pia ukisoma Injili ya Luka sura ya 8 aya 52, alienda kumfufua mtoto mmoja. Sasa sijui ni yule mtoto wa mjane wa Nain au ni yupi, lakini inakumbuka hiyo sura ya 8 aya 52 anasema, msilie, huyu hakufa bali amelala usingizi. Mkienda kusoma hapo mtapaelewa vizuri. Luka sura ya 8 aya 52. Kumbe ndugu zangu, katika Kristu hatufi. Tunaomwamini Kristu hatufi, Tunalala tu hai katika roho na tunaamka tena wakati utakapotimia, wakati wa ufufuko wetu tukimwamini Kristo. Kama vile Lazaro alivyolala kaburini siku ya nne na Yesu mwenyewe alivyokuja wakati ulipotimilika akamfufua. Yesu anafika nyumbani kwa kina Lazaro baada ya siku nne na kumfufua. Jambo la kumfufua Lazaro kwa macho ya kawaida ya kibinadamu lilionekana gumu. Kwa akili za kawaida lilionekana ni jambo lisilowezekana. Lakini mbele ya Mungu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwani tayari zimepita siku nne na anasema, Bwana, tayari huyu rafiki yako ameshaoza. Ndugu zangu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ndipo Kristo anamfufua Lazaro. Yesu anafika kwenye kaburi la Lazaro baada ya siku nne. Kwa nini afike baada ya siku nne? Lengo lilikuwa ni kumpa Mungu utukufu na kuufunua utukufu wa Mungu machoni pa binadamu, kuthibitisha umasia wake kwa watu. Hivyo kufufuliwa kwa Lazaro ni habari njema kuwa kifo si kitu cha kutuogopesha, sio kitu cha kukiogopa na kukatisha tamaa, kwani ndiyo njia pekee ya kuungana na Kristo katika uzima wa milele. Ni daraja linalotuvusha kuelekea maisha mapya. Kwa njia ya kifo tunahuishwa. Kifo kinadhihirisha udogo wetu na unyonge wetu. Tunakiogopa kwa vile tunajua tutajitenga na dunia. Tunakiogopa kwa sababu tutajitenga na wenzetu. Tunaogopa kwa sababu vitu tulivyo navyo na mipango yetu itafikia mwisho. Tunanyenyekeshwa na tunakosa amani. Wapendwa, kifo sio mwisho wa maisha na kifo sio uharibifu, bali tunageuzwa tu ili tuwe wakamilifu, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa wafu. Na hii ni imani pia hata kwa watu wasio wa Kristo. Ndugu zangu, kama kifo ndio hivyo, na sisi tunaamini juu ya hivyo, na Kristo ametuambia ndio ufufuo na uzima. Je, tukifiwa tunapokea mapenzi ya Mungu? Tukifiwa tunapokea mapenzi ya Mungu? Maombolezo yetu yanalenga kutupa faraja, imani na tumaini la uzima na ufufuo badala ya uharibifu na upotevu. Maneno ya Kristo, mimi ndimi ufufuo na uzima, mwenye kunisadiki atakuwa na uzima ingawa amekufa. Haya yatusaidie kuwa imara katika imani, na hasa tunapofiwa na ndugu zetu. Isiwe lalamishi na malalamishi chungu nzima na kuvunjika moyo. Wengine tukifiwa tunatoa risala. Oh jamani, ungekufa uliniahidi utanipa gari, uliniahidi utanilelea watoto, umeshindwa kulea watoto mwenyewe. Sasa kuzaa uzae mwenyewe ulelewe na wengine, tena huna hata woga kabisa. Unasema marehemu, nilikuwa nategemea utanilelea mwanangu, najua Mungu, sasa nitaishije? Utaishi hivyo hivyo. Wengine wanalalamika, mama umeondoka, umeniacha na nani? Kuta ujiweza kwako unalilia marehemu. Mwache marehemu akapumzike huko. Hao watoto unaoniachia, ulitafuta na nani? Mimi wakati mwingine nawaambia, funga mdomo. Kutafuta utafute mwenyewe, mlilie marehemu, mwache aondoke zake. Jamani, watoto wangu watalelewa na nani? Mama uliwajali kweli? Wewe mwenyewe uliwazaa hukuwajali. Tenda zako huko. Malalamishi chungu zima, mama umekufa, umeniachaje? Amekuacha hivyo hivyo. Pambana na hali yako. Kwani yeye anakufa anaenda kupambana, wewe unaenda naye? Haya basi, amke uende naye sasa. Haya mama, jamani, sasa zamu yake, amke uende wewe. Mimi nilisema tu. Nilisema tu jamani. Jamani, sasa ngoja tubadilishe. Wewe mwingine sema nataka Nini? Ingia. Wewe si mwanamke. Si una kifua, inaenda. Pambana na hali yako. Una nguvu sana, nenda sasa. Ndugu zangu, mambo mengine basi tu. Hey, mama, ijui nini? Nyumba ndio ulitujengea, sasa tutaishije baada ya hapa? Utaishi tu, pambana. Wanaume tumeumbwa mateso, pambana. Ndugu zangu, kifo kisituvunje mioyo, tusipoteze matumaini. Wakati mwingine tunalia hata kusikilizana hatusikilizani. Injili ya leo inatudhihirishia kuwa Kristu ni Mungu na ni Bwana wa ufufuo na mleta uzima. Hata tukifa kimwili, Kristu ana uzima cha kuishi milele pamoja na Mungu. Naye mwenyewe anasema, yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi milele. Kwa hiyo ndugu zangu, kifo cha mwili sio mwisho wa ubinadamu wetu, bali kimfanye yule anayekufa, sisi tutakayekufa kimwili, kuwa na matumaini ya kupata uzima wa kiroho baada ya maisha ya hapa duniani. Ndugu zangu, Yesu anapoenda kumfufua Lazaro anamwambia, Lazaro, toka nje. Hamwambii Lazaro fufuka, anamwambia Lazaro, toka nje. Maana yake anamwambia Lazaro, toka katika ulimwengu mwingine wa dhambi, toka katika giza. Na ndio tulichosikia katika somo la kwanza, anasema nitayafunua makaburi yenu. Sema Lazaro, toka nje, njoo huku juu, njoo huku nje Lazaro. Ndugu zangu, dhambi inatufanya kuwa wafu. Dhambi inatufanya kuwa marehemu. Kipindi hiki cha Kwaresma, ndugu zangu, kipindi cha kusali, kipindi cha kutubu. Mpaka leo kuna wengine hawajatubu na wengine wanaendelea kupalilia dhambi. Usiendelee kukaa katika hali ya ufu, ya kifo. Na hivi Kristo yupo kwa ajili ya kutupatia ufufuo, ya kutufufua katika giza hilo. Ndipo anamwambia Lazaro, toka nje. Ni mwaliko wetu sisi sote ndugu zangu. Yesu anatuita tutoke katika kaburi la uzinzi, la uasherati, kaburi la ubinafsi. Kuna watu tumekuwa wabinafsi hadi kwenye hii Kwaresma. Hiki ni changu, hiki ni changu, hiki sio hadi Kwaresma. Kuna watu tumekuwa wachoyo Kwaresma nzima. Tutoke kwenye kaburi la fitna, umbea, fitna. Tu amevaa salaba lake likubwa linamzidi mpaka nguvu, lakini fitna, umbea, chuki, kusengenya. Kwaresma. Hilo ni kaburi. Toka katika kaburi hilo. Mtu hana uhakika na jambo, tayari limefika Ulaya, Ulaya limerudi. Midomo mingine hapa ni ya kufunga na makufuli. Funga makufuli kwenye familia, funga kwenye jumuiya zetu, funga kwa sababu huna uhakika na jambo, unalitolea, unasema nilimuona akatokea hapa akafanya hivi. Wewe mbona mjinga jinga tu? Hey. Ulionaje, ikaishije? Kumbe kasikia naye kazipeleka. Wakati mwingine unaweza kuona gari yangu labda imesimama mahali, ukasema labda imesimama labda sijui kwenye baa fulani. Wale sema nimeona gari ya father na father yuko hapo. Wewe unaumwa. Umeona gari langu, umeniona mimi. Una wazimu sio? Wewe umeona gari langu, umeniona mimi. Wewe unaumwa sio?
Siku nyingine wameona gari langu huko Korogwe, Father tumekuona umepita. Wapi? Mimi niko zangu Tanga na umwagilia moyo mziki kwa mbali. Haya. Watu wa umbea umbea tu. Sengenyo sengenyo tu. Wewe umeona gari hujaniona mimi, ishia ulipoona gari basi. Baadaye sema tunaona inaendeshwa na fulani, kijana fulani sasa. Gari simepewa na watu. Unataka liendeshwe na nani? Na mimi ni mtu. Umbea wako unaishia hapo hapo. Kwaresma hii tubadilike. Tubadilike. Wewe umeona shela unasema sister yule, kumbe kavaa mtu wa watu kavaa hijab. Utaingia aibu. Kuwa makini. Usijitambulishe kabla hujatambulishwa. Ukitambulishwa je? Ndugu zangu, ni kipindi cha kuacha fitina, kuzaniana vibaya, kijicho, wivu, utapeli, dhuluma, unafiki, usengenyaji, uvivu wa sala na kadhalika. Tena Yesu hapa anatuita, hatuiti kwa ujumla jumla, anatuita kwa jina lake. Mmemwona ameenda pale amesema Lazaro toka. Hajasema jamani tokeni, anasema Lazaro toka. Kwa hiyo kumbe tunaitwa mmoja mmoja kwa jina lake kutoka huko kwenye kaburi ulilojiwekea wewe la unafiki, umbea, fitina, wivu, kijicho, masengenyo, ulafi, ulaghai, dhuluma. Toka huko. Kristo anakuita utoke huko. Wapendwa ndugu zangu, somo la pili linatusisitizia juu ya maisha yetu yaongozwe na Roho kama tunampenda Mungu, ili tumpendeze Mungu. Tuyafungue na kuyafunua makaburi yetu kwa kutenda mema. Wewe Kwaresma hii badala utende mema, mema yako ni masengenyo tu. Sijui anataka achaguliwe yeye, utaka uchaguliwe wewe na vigezo huna. Chaguliwe mimi, kwa nini kachaguliwa yeye? Hakuna kampeni kanisani. Kwa nini kachaguliwa? Ni sauti ya Mungu. Mungu amemchagua, watu wamemchagua. Kisha habari, kachaguliwa yeye, kwa nini sichaguliwe mimi? Kumbe wa upendo. Kwanza uongozi wenyewe hauna manufaa. Nani alishalipwa humu kanisani? Waulizeni watu wanaohudumia kanisa hapa, siku nyingi hapa hakuna aliyelipwa. Ni uongozi, ni nini? Ni sadaka. Yeye sema kachaguliwa yeye, tena kachaguliwa tena, mwache achaguliwe, ana nguvu. Wewe uendelea na masengenyo yako tu. Ndugu zangu, tuyafungue makaburi yetu. Siku ya kufa kwetu tukiwa tumeyafungua kwa kutenda mema na sio kwa kuzaniana vibaya, kifo chetu hakitakuwa cha kutetemeka na kulegea matumbo. Kwa mtenda mema kifo hupokelewa kama zawadi na mwisho wa vishawishi na mahangaiko ya dunia. Kuna wengine hapa wakifa wanakufa kifo chema, wanatulia tu kimya. Kuna wengine wanakufa huko wanatukana watu. Kwa sababu ulianza mapema tu kuzania wenzako, na siku ya kufa unasema fulani huyo anakuja, niache. Ondoka naye, akukamate vizuri. Wapendwa ndugu zangu, tuko kwenye Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma kinakaribia kuisha hivi punde. Kipindi cha kusali, kipindi cha kufunga, kufanya toba na kutoa sadaka kwa wahitaji. Je, ndugu zangu, tumesali? Tumechukua muda na kusali kweli? Katika kipindi hiki cha Kwaresma, umechukua muda wa kusali sala za pamoja na familia yako? Umekaa pamoja na Mungu ukasali? Tumesali kweli? Tumemwomba Mungu nguvu ya kubadilika, yaani uongofu wa kweli? Katika muda huu umehudhuria misa kila mara, mara kwa mara? Umeshiriki ibada kwa uchaji? Kuna wengine wanaishi maeneo hapa ya kanisani, tusiende mbali, hapa hapa kanisani tu, hapa karibu tu. Oho, kengele itagongwa, atalala, ataamka saa 3, lakini anaishi maeneo haya. Sasa una tofauti gani na mtu anaishi Kange huko au Kisosora? Hapa tu karibu. Kengele ya gongo, watu waenda kanisani, yeye yupo tu upiga usingizi. Alafu unaota unakimbizwa, sijui unakimbizwa na nani. Acha ukimbizwe kabisa. Wenzako wako kanisani huko wanasali. Na kama umeshiriki ibada, umeshiriki kwa uchaji.
Umehudhuria ibada mbalimbali kama kuabudu Ekaristi Takatifu na njia ya msalaba. Umesoma neno la Mungu. Ndio maana ya kusali kipindi hiki cha Kwaresma. Swala lingine ni kufunga. Sio tu kufunga kujinyima kunywa pombe. Kuna watu wengine wamesema hivi hawanywi pombe, wanasubiria Pasaka ili Pasaka ikifika wazinywe kweli kweli, na wengine watalala baa. Kwamba asinywe kabisa pombe. Mwingine anasema nitakula chakula, kutokula chakula sawa, kutovuta sigara sawa. Lakini ndugu zangu, kufunga ni kuondokana na ubinafsi wetu na kuwafikiria wengine wenye shida. Ndio mfungo wetu sisi wa Kristo. Upo uhusiano mkubwa sana kati ya kufunga na ukarimu. Sasa hivi ndugu zangu tunafunga, na uzuri sasa tuko dini zote tunafunga, dini zote kuu mbili tuko kwenye nini? Kwenye mfungo. Ipo tofauti ipi kati ya sisi na wenzetu? Maana mfungo unaenda na ukarimu. Utasikia kuanzia kesho, kesho kutwa, sijui familia fulani imefuturu na fulani, imekula na fulani jioni, chakula cha jioni. Wewe Kwaresma imeisha, umekula na wangapi? Wangapi umekula nao ukawaalika? Kwa mfano mimi nimewaalika wangapi? Nikasema jamani leo, jamani karibuni jioni, tutakula wote chakula cha jioni baada ya mfungo, karibuni. Na nyinyi masista mmewaalika wangapi? Kwaresma inaisha, kwenye nyumba zenu mmemwalika nani? Na nyinyi wanakwaya mnaocheka, mnaokuwa kipaumbele cha kucheka, na nyinyi je? Hizo ndio sample specimen. Lakini sasa hivi utasikia sijui leo, sijui wakina nani wanakula na fulani, wamekwenda kutoa majitoleo kwa ajili ya wahitaji. Aibu yetu. Aibu. Sasa ndio utakapoonekana utofauti wa kufunga kwetu na kufunga kwa wengine. Kufunga tu si kufunga tu. Si hata makabichi unasikia hili kabichi hili limefanya nini? Limefunga. Na tofauti yako wewe ni ipi? Kwa hiyo ili mfungo wetu uende vizuri unahitaji ukarimu. Mfungo unaendana na ukarimu, na ndio maana